Hii vita sio ya Libe peke yake, ni yetu sote, kwa sababu hata wewe unasulubiwa kweli kweli, na mbaya zaidi hadi diaspora wanasulubiwa kisawasawa. Kwa hiyo mimi kwangu naona kawaida, kwa sababu nimekuja kurealize kwamba upande wa pili hawana ajenda, hawana sera. Mlimsikiliza Mheshimiwa Freeman Mbowe anavyotangaza, sidhani kama alizungumza chochote tangible, nini anakwenda kukifanya miaka 5 ijayo ambacho hakikufanya miaka 20. Wakati upande wetu Mheshimiwa Lissu ameeleza very clearly vitu gani tunakwenda kuvifanya, na ukiangalia trend na patterns tokea 2004 Mheshimiwa Mbowe amekuwa mwenyekiti, Lienda ameeleza vizuri sana kwamba lengo la upinzani ni kuchukua dola na tumeshindwa kuchukua dola kwenye misimu minne. Sasa mimi nitaongelea mbinu za Mheshimiwa Mbowe mwenyekiti kama kiongozi wetu mkuu. Mbinu yake ilikuwa ni maridhiano, tulimpa muda na tulikubaliana naye, na haya maridhiano wengi wanafikiri yameanza wakati wa Rais Samia. Hapana, Mheshimiwa Mbowe alianza maridhiano na Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Kama unakumbuka, dada Maria, there's a time tulitaniwa sana wapinzani, tulikwenda Ikulu kunywa chai, nafikiri mwaka 2012 au 11. Na baada ya pale yale maridhiano ikatokea kwamba tuje na mchakato wa katiba, katiba wa Warioba, ambapo mwaka 2014 CCM wakatengeneza katiba yao kwa sababu tu ya mgongano wa kimaslahi kwenye muundo wa serikali, aina serikali mbili au serikali tatu. Kwa hiyo maridhiano yalishindikana ya kwanza. Mwaka 2019 kama mnakumbuka, Mheshimiwa Freeman Mbowe akiongozana na Heche nafikiri na Lema Sugu na watu wengine walienda Mwanza kwenye sherehe za Uhuru. Mheshimiwa Mbowe anapozungumza kwenye ule mkutano wa Uhuru mbele ya Magufuli aliomba maridhiano. Magufuli alikataa. Na juzi sasa alivyopelekwa jela kwa sababu ya kesi ya ugaidi na alivyotoka tu, Mheshimiwa Freeman alitokea Ikulu, na taarifa za kuaminika ukizungumza na baadhi ya viongozi wetu, Mheshimiwa Freeman alitoka Ikulu bila kuongea na wenzake na kwenda kuzungumza, kuwaeleza wenzake anakwenda kuzungumza nini na Samia. Lakini tukaja kupata maridhiano, well and good. Tumekaa kwenye maridhiano kwa mwaka moja takriban na nusu, hayajafanya kazi. Na kwa nini hayajafanya kazi? Matokeo ya serikali ya vijiji, vitongoji na mitaa. CCM wametumia polisi, wametumia mabomu kwenye kijiji. Think about this, Dada Maria. Wametumia polisi na mabomu kwenye kijiji. Na hapa tunaaminishwa kwamba maridhiano yalikuwa yana manufaa. Sasa ni common sense. Albert Einstein alisema insanity is doing the same damn thing and expect different results. Upunguani ni kufanya kitu kwa njia ile ile na kutegemea matokeo tofauti. Mimi ukiniuliza mbinu za Mheshimiwa Mbowe mwenyekiti kwa hii trendi yote kuanzia maridhiano ya Kikwete mpaka sasa hivi ni maridhiano na imeshindwa. Sasa kibaya zaidi, wakati Mheshimiwa Mbowe anatangaza nia ya kugombea hakuonesha ana mbinu gani nyingine. Lissu amekuja amesema CCM sio wa kuwachekea, inabidi tupambane nao, na kupambana nao tusionee aibu, tusionee haya. Na ndio maana ukiangalia watu wote wanaomwindozi Mheshimiwa Lissu na Heche wanaamini kwamba Lissu na Heche ni wapambanaji, na kwa sababu ni wapambanaji, hawa ni watu ambao wanaenda kutuondoa hapa. Sasa kuna propaganda zimekuwa zinafanywa na baadhi ya watu. Niliangalia debate ya majuzi wakina Lienda na Gwamaka, alafu wao walikuwa na Ntobi na Yeriko Nyerere. Moja ya vitu ambavyo wao walikuwa nadhani ni silaha kubwa ni kumwambia Lienda na Gwamaka kwamba sio wapiga kura, ya kwamba wao wako pale tayari ni kura mbili. Na habari njema kwao, dada Maria, leo tunavyozungumza, team campaign yetu ilikuwepo Tanga. Tulikuwa tuna wajumbe halali wa kupiga kura kwenye mkutano mkuu 18 kati ya 19, ambapo mmoja alipata emergency, ilibidi waje 19, 18. Na Tanga ina wapiga kura 35. Kwa kuangalia tu wajumbe ambao wamejitokeza kwenye mkutano na kumuunga mkono Lissu na Heche walikuwa 18 kati ya 35. Kwa hiyo hapo unasema kuna jumbe 17 tu wamebakia. Katika 17 hao kuna swing votes ambazo zote tumeziweka upande wa pili. Kwa hiyo Tanga ambako ni kaskazini tuna wajumbe 19 ambao wameconfirm openly wanampigia Lissu kura. Wao wana kura mbili ambazo zilikuwa kwenye podium juzi. Sasa ukienda jana kwa Heche Mwanza, tulikuwa tuna zaidi ya wajumbe 140 ambao ni wapiga kura halali na wamesema wanamuunga mkono Mheshimiwa Lissu na wanamuunga mkono Mheshimiwa Heche. Bado ukienda Mbeya, nenda Katavi, nenda kila sehemu, Mheshimiwa Lissu anaungwa mkono. Na ndio maana tumesema sisi hatuwezi tukajikita kwenye hizi propaganda za namba. Tunafanya kazi kubwa sana, timu yetu kampeni inafanya kazi kubwa, na tunawaelekeza wajumbe wanachadema. Tumekuwa very clear kwenye swala la rushwa. Sisi hatuna zile kusema chukueni rushwa pigeni kura huku. Tumesema ukipewa rushwa kataa. Na kuna diaspora wametoa ofa. Kama kuna mtu atapewa rushwa kwenye uchaguzi, tumeweka incentive. Ukipewa 200,000, ukiweza kutupa ushahidi wa rushwa, kwa sababu tunaamini uchaguzi huu unaweza ukawa cornerstone ya kufight corruption ndani ya nchi yetu. Ukiweza kumtani mtu in ambaye amekupa rushwa, ukawa na ushahidi ambao hauna shaka, diaspora, kuna diaspora amesema atakuriwadi mara mbili ya pesa ambayo ilibidi upewe. Kwa kama kuna mjumbe anatusikiliza hapa, kama kuna mtu atataka kukupa rushwa, tupe taarifa, tupe concrete evidence, tutamuexpose na utapata reward ya mara mbili ya hiyo pesa. Na hiyo tumetumia kama ni moja njia ya kufight corruption kwenye nchi yetu pendwa. Sasa ukiangalia hoja, kwa mfano Mheshimiwa Lissu anasema viti maalum lazima viwe na ukomo. Malengo ya viti maalum yalikuwa ni kumpa mwanamke uwezo katika ile miaka 5, kwa mfano anapata ubunge, unampa uwezo, unampa experience, unampa network, unampa capital. Baada hapo aweze kugombana. Leo ndani ya Chadema tuna wabunge walikuwa bungeni kwa miaka 20, viti maalum. Think about that. Unapokuwa na mbunge mmoja wa viti maalum kwa terms 4, ina maana umeminya space ya wanawake 4 ambao kila miaka mitano mitano ilibidi wapate capacity building. Hiyo kitu Mheshimiwa Lissu anasema ataipropose na atawashawishi wenzake kwenye uongozi waondoe mbunge wa viti maalum au nafasi ya viti maalum iwe miaka 5. Na mimi kwangu hiyo ina make sense. Mheshimiwa Lissu anaongelea swala la mapato. Tumekuwa na mapato, nimemsikia alienda hapa anaongea kuhusu Chadema Digital. Tumeandikisha wanachama 400,000 nafikiri na kitu na 40,000, lakini kuna takwimu nyingine nimesikia recent tumefika kama 500,000. Ukiangalia tu mapato ya Chadema Digital yanakwenda over 1 billion kwa mwaka. 1 billion. Na hii ni pesa ambayo sio unamwandikisha mtu alafu anakupa keshi mkononi ukaipeleke benki. Hapana. Hii ni pesa ambayo ukishaingia kwenye app, ukilogin, ukimuingiza mtu akilipia, ukimtolea kadi au ukiupload picha, inaingia benki moja kwa moja. Huwezi kuupload picha ya mtu, wengi nafikiri hamjui, huwezi kuupload picha ya mtu kwenye Chadema Digital kwenye kadi bila ya kulipia shilingi 2500. Lazima ulipie 2500 ndio unakuwa na uwezo wa kuupload picha ya mtu. Kwa hiyo hizi kadi zote au hao wanachama ambao tunasema tumesajili 400,000 na kitu, hawa wamelipiwa zaidi ya bilioni. Tunaelewa wanasema kuna gawio la shilingi 500 ambalo linakwenda kwa yule ambaye anafanya uandikishaji. Ni kweli, lakini kuna malalamiko. Tokea tumeanza mfumo wa Chadema Digital, ilo gawio la shilingi 500 halijarudi kwa wale watu wanaoandikisha. Limeanza kurudi nafikiri wamesema mwaka jana kama sikosea, 2020, mwaka jana, mwaka juzi 2023. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa kutumia Chadema Digital tu tunaweza tukaendesha chama chetu. Acha michango, acha ruzuku. Na nikija kwenye issue ya ruzuku, na hapa ni muhimu sana, mnakumbuka 2010 mpaka na 15 tulikuwa na Dr. Slaa kama katibu mkuu. Chama chetu kilikuwa kina ruzuku ndogo sana 2010 mpaka 15. Lakini 2016 mpaka 20 tulikuwa tuna ruzuku kubwa kwa sababu tulikuwa na wabunge wengi, tulikuwa na kura za rais nyingi. Tulikuwa tuna wabunge wa viti maalum ambao walikuwa wanachangia kila mwezi, mbunge moja kila mwezi 1,500,000 nafikiri na sitini, 1,600,000 kasoro kidogo tu, kila mwezi tokea 2015 mpaka 20, wale wabunge 30 na kitu wa viti maalum walikuwa wanachangia 1,560,000 nafikiri, kasoro 1,600,000 kidogo sana. Ukipiga hesabu za haraka haraka, nilipiga hesabu, wale wabunge walikuwa wamechangia kwa mwezi milioni kama 57 kama sio 59. Kwa miaka mitano walikuwa wanatakiwa kuchangia zaidi ya bilioni 3.4, zaidi ya bilioni 3.4 kwa miaka mitano, pesa ambayo makubaliano yalikuwa ikatumike kwenye kampeni ya uchaguzi 2020. 2020 mgombea urais Lissu hakuwa hata na pesa ya kuprinti mabango. Huo ndio uongozi wa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Sasa unaweza kaona 2015 mpaka na 20 tuna ruzuku kubwa, michango ya wabunge mikubwa. 2010 mpaka na 15 tuna wabunge wachache, ruzuku ndogo, kwa sababu 2015 mpaka 20 tulikuwa tunapokea milioni 300 na kitu, ukichanganya na hiyo michango inafika milioni 400. 2010 mpaka na 15 Dr. Wilbrod Slaa akiwa katibu mkuu, chama chetu kilinunua pikipiki zaidi ya 500 zikapelekwa kila jimbo. Wakati tuna ruzuku ndogo, tuna mapato madogo, tuna wabunge wachache. Wakati tuna wabunge wengi, ruzuku kubwa, 2015 mpaka 20 hatujanunua pikipiki, hatujanunua chochote. Na hiyo mtaona kulikuwa kuna breakdown ya uongozi, na ndio maana tunasema mabadiliko ni lazima. Hii issue ya kadi tuko very clear kwamba kanda ambayo inaandikisha wanachama wengi mapato yake yatabaki kwenye kanda, mapato kidogo tu yataenda makao makuu HQ Dar es Salaam. Na mimi nimekuwa na shauri kwenye team campaign tuwe very clear kwenye hili swala. Kama kanda ya Nyanza au kanda ya Victoria inaandikisha watu 1,000 wanachama na wanalipia ada, mimi ushauri wangu na bado naishauri timu yetu tuwe very clear kwenye hili, 70% ya mapato ibaki kwenye kanda au 80% ya mapato ibaki kwenye kanda, alafu 20% ndio iende Dar es Salaam Ufipa makao makuu, kwa sababu kazi ya kukijenga chama, kazi ya kuandikisha wanachama, kufanya uenezi wa chama inafanywa na watu walioitwa wabangaizaji kwenye majimbo, kwenye wilaya na kwenye makata. Huko ndio wanahitaji pesa na sio Dar es Salaam. Leo tuna mwaka wa 5, hakuna ruzuku wala mapato yoyote ya chama yaliyoshuka kwenye majimbo, kwenye wilaya mpaka huku chini. Kipindi cha Dr. Slaa 2010 mpaka na 15 ambapo tulikuwa na ruzuku ndogo, ukiacha kununua pikipiki, jimbo langu mimi naotoka Lambalali, tulipokea ruzuku ya 259,000 kila mwezi. Tulikuwa tuna pesa ndogo kabisa kama chama, lakini tulivyokuwa tuna pesa nyingi na tuna ruzuku ya kutosha, hatukupokea hata senti 5 baada ya Dr. Slaa tu kuondoka. Sasa wajumbe wana choice, waendelee kufanya jambo lile lile na wapate matokeo yale yale, au wabadilishe waweze kupata matokeo tofauti. Namna pekee ya kuondoka kwenye mkwamo na kuhakikisha mapato ya chama, mapato ya kadi, ruzuku inashuka mpaka majimboni ni kumweka Lissu na Mheshimiwa Heche. Hawa watu wamejipambanua, wamekemea rushwa hadharani, wameonyesha kwamba wao ni watu wa aina gani, na sisi ambao ni wapambanaji tunahitaji watu wa aina ya Lissu, tunahitaji watu wa aina ya Heche. Naombeni sana wajumbe, mmeona polls za mtandaoni, mmewasikia watu mtaani wanamtaka Lissu. Mwalimu Nyerere alisema chama ambacho kitapuuza mawazo ya wananchi kitakuja kulia kilio ambacho asionekane mtu wa kukipangusa machozi. Wajumbe, mna choice na choice iko very clear. Asante sana dada Maria, mimi nimalizie hapo.